Kwa jina naitwa Oko Fabian Ngole, ni kama ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga. Kuna soko kuu la Njombe, pale kuna wamachinga, wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga. Soko kuu la Njombe limerasimishwa rasmi, manake wanatambulika kirasmi. Nikichukulia hata stendi mpya, nina wamachinga wangu pale, wapo waliorasimishwa rasmi. Nilikuwa ninapenda kama mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meneja wetu wa mkoa, ingetupendeza na sisi tuanze kuchangia kama tutaweza kunufaika kwa kipao mbele katika hizi sekta mbili nilizotaja, la soko kuu Njombe na stendi mpya. Hapo wakaanza kutunufaisha sisi, tuko tayari, hatuna shida kulipa kuchangia mapato kwenye serikali yetu, maana serikali tunaipenda na kazi inayoenda nayo tumeikubali, hatuna shida. Niombe tu labda kuwa maneno ni kweli wanaweza kuongea, lakini vipengele vya kupata kipao mpaka sisi tukakopesha pana changamoto kidogo. Kuongea kweli tunaongea, ila pana changamoto ni kidogo. Sasa kama mnataka kodi ya kwetu hatuna shida, fedha sisi kutoa hatuna shida. Hebu mjaribu kwanza kutupiga na sisi jeki. Sisi pale kwa mfano hapo nawekea soba kwa sababu tuko kwenye kikao nyeti hiki. Ni kikao nyeti, unakuja pale kwangu mimi, pale mezani pangu mimi, pale sokoni, japo wanasema sio sheria na ni kanuni na utaratibu uko nchi nzima. Pale nilipo pale mimi, ukitaka kunitoa ukaja ukasema bwana, unaonaje hii nafasi hii, hebu nikuachie mimi chochote ili wewe uweze kuendelea na mambo mengine mengine na mimi nibandikwe hapa. Sio chini ya milioni 8 kunitoa pale, kwa sababu sio hatujaona, tumeona. Mimi ni mwenyekiti, kuna vitu vinafanyika, mimi ndio mengine ninaona kwa macho yangu mimi yakitendeka. Mtu anahama ametumia gharama zake, lakini sio ni shilingi 200 kumuoa mtu. Ni sawa na Dar es Salaam walikuwa wanaongea pale, wamesema kilemba tu cha kumtoa mtu, wenzetu wamefika milioni 150. Sasa sisi hapa sokoni hapa ukitaka kunitoa mimi pale sio chini ya milioni 8. Kuna wengine wa sekta sehemu fulani, yani kona kona fulani fulani, sio chini ya milioni 4, milioni 3. Sasa kwa nini msishindwe kutuwezesha kutukopesha shilingi milioni 2, namna ya kutunyanyua, kutukopesha shilingi milioni 1.5, milioni 3, wakati thamani nilionayo mimi pale, kile kitu kinachonithaminisha mimi pale ni cha kiwango kikubwa kuliko mnavyotarajia nyinyi. Mpaka mnataka mwenye leseni. Leseni lenyewe unakuta mtu mwenyewe kwa biashara. Nawekea mfano tu, ukija mimi pangu pale unaweza kuona yule mnayomkopesha yule na mtaji nilionao mimi, unakuta kabisa kuna utofauti mkubwa, lakini sisi tunasema nyinyi hamkopesheki. Ila huyu mwenye duka kwa vile ameweka kamlango anapoduka, mnasema huyu anakopesha kwa vile na mlango. Kumbe mkituwezesha sisi tunalipa kodi, hatuna shida. Njoni pale kwa kipengele kama kinavyokaa vikao, lakini tukiona na sisi matunda yanayotoka kwenu kama serikali yetu tutalipa kodi. Asante.
Na kitu kimoja, viwili, vitatu. Cha kwanza, viongozi wa wamachinga aliposema hasa kwa watu wa mabenki kwamba usipokuwa na tini ulipi kodi unakosa mkopo. Kuna kitu ambacho nilikuwa sikijui, leo nimekijua, na kila benki nimekijua. Kumbe ile meza ni collateral, kwamba yeye ukimpa milioni 2 ukamwezesha akakimbia au asiweze, ile meza utaiuza kwa milioni 8. Kwa hiyo faida ipo hapo. Tumejifunza kitu. Kwa hiyo wanakopesheka jamani, mwafikirie ili wakue, kwamba unamnyima milioni 2 4 wakati ana asset ya milioni 8 pale, alafu chap chap akiondoka tu akisema ameshindwa, meza inatafutwa na unapata milioni 8. Kwa hiyo tulifikirie hiyo, na bahati nzuri mmekuja mameneja wenyewe, kitu hicho tumekipata kwenye akili. Lakini pia lingine ambalo limegusa ni meneja wa SIDO, ni kuahidi tutakuja, labda kabla ya kuondoka tupange Ni lini tukusanyie wale wateja wako wote, si unaita wateja, si unaitaje, wajasiriamali, ili tuweze kuongea nao, ili tuone hili dawati linaendaje, kwa sababu tuna imani na tunaamini na jeshi kubwa huko. Kwa hiyo tutafurahi kabla ya kuondoka, basi tujue ni lini tunakuja kuonana nao.
25. Ni matumaini yetu wote kwamba utendaji huu bora utaendelea pia katika utendaji wenu wa kazi TRA katika mwaka huu wa fedha 2025 2026, kwani mmeanza vizuri mwaka huu. Kwa mwezi Julai na Agosti 2025 matokeo yanaonekana dhahiri kwamba mtafikia malengo yenu kama mlivyokuwa mmepanga. Hongereni sana TRA. Lengo kuu la kuanzisha dawati maalum la uwezeshaji biashara kwa mkoa wa Njombe ni mahususi kwa ajili ya kuwafikia wafanyabiashara, kuwasikiliza na kuwawezesha katika mahitaji yao mbalimbali kwa haraka na ufanisi mkubwa. Napenda kipekee kumpongeza Kamishna Mkuu wa TRA ndugu Yusuf Mwenda kwa maono yake haya ya kuanzisha hili dawati kwa ustawi wa taifa letu lote, ambapo kwa nchi nzima kiongozi alizindua dawati hili tarehe 16 Agosti 2025 mkoani Morogoro. Kwa hiyo na sisi mkoa wa Njombe tunashikana mkono na harakati hizi na maono haya ya kitaifa TRA kuanzisha hili dawati ndani ya mkoa wetu wa Njombe. Makofi mengi. Ndugu wananchi, viongozi wa serikali mkoa wetu wa Njombe wataendelea kushirikiana na TRA na taasisi zingine kuhakikisha kuwa mkoa wetu unakuwa ni kitovu cha biashara na uwekezaji. Ninaamini kwamba hili ni lengo zuri na kila mmoja wetu hapa mliopo tunalidhamiria na tunataka tuwe huko. Tunaahidi kama serikali kutoa huduma bora, kupunguza urasimu na kuwezesha wafanyabiashara wote kukua katika biashara zao. Hivyo niendelee kuwataka TRA kuendelea kuwashirikisha wafanyabiashara katika maamuzi mbalimbali ya kikodi, kuwaelimisha na kuwawezesha katika nyanja zote ili kuongeza morali ya kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati. Hali hii itakayoisaidia na kuwezesha kufikia na kuzidi malengo yetu mwaka hadi mwaka. Ninapenda kutamka sasa kuwa dawati hili maalum la uwezeshaji biashara kwa mkoa wa Njombe limezinduliwa rasmi.